Watu wa ustawi wa jamii, tafadhali naomba msaidiane na watu wa Red Cross pale kwenye changamoto.
Ndugu za wafiwa wote, hata wale ambao wanahitaji kuwasilisha mpendwa wao siku ya leo, ninawahitaji hapa nyinyi katibu tawala wa mkoa muweze kukutana nao ili mjibu changamoto za mapokezi kwa jengo. Sababu haja ya kuaga hapa wale ambao walikuwa na ratiba za baadaye, kesho, kesho kutwa, ili waendelee na shughuli inayofuata kama ambayo watakuwa. Kwa ninawahitaji wote ambao watawakilisha leo ili wanachukua mzigo.
Kama ambavyo katibu tawala mkoa ameelekeza, sasa ikiwa mwili wa mpendwa mmoja unabeba watu 20,
Ni sehemu ambayo ni chungu, ni wakati mgumu kwa wanafamilia kuona hapa na hili janga kweli limemtoa mtu ambaye alikuwa muhimu kwao, mwanafamilia ambaye alikuwa ni mmoja ya watu ambao ni muhimu sana. Hakika Tanzania imepoteza vijana, Tanzania imepoteza nguvu kazi, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wamepoteza wapendwa wao. Ukiangalia machozi ya wanafamilia unaona kwamba wako kwenye hali gani, hali ambayo ni chungu, wanasikitika, wanalia. Hakika Mungu ndiye anayejua hawa wanafamilia wanapitia kwenye wakati gani. Familia mbalimbali zimefika hapa, ndugu jamaa na marafiki, kuwaaga wapendwa wao. Hichi ni kitu ambacho hakitosahaulika.
Ndugu zangu, naomba tuongeze kidogo mwendo
Hii ajali haitosahaulika kamwe.
wanafamilia wengine tuweze kumuaga marehemu mpendwa wao.
Hawatosahau hichi kilichowatoa ndugu jamaa na marafiki.
Hakika ukimwangalia mtu ambaye analia katika eneo hili la Mnazi Mmoja ambalo serikali yetu imeweza kulitenga kama ni eneo maalum kuaga ndugu jamaa na marafiki hawa waliofariki katika ajali hii, katika janga hili la Kariakoo. Mungu awajaze mioyo, Mungu awajaze imani kubwa, waendelee kuwa na mioyo yenye uvumilivu wanafamilia wote ambao wamefiwa na ndugu zao unaoona hapa wamelala kwenye majeneza haya. Haya ni majeneza ambayo huyo ni mmoja ya mwanafamilia, huyo ni mama ambaye ameshindwa kuhimili kabisa, anafikiria, analia na kugaragara kabisa kwamba anaona amempoteza mtu, amempoteza kipenzi, amempoteza mtu muhimu katika familia, amempoteza mtoto kwenye hili janga la Kariakoo. Na tunaona, tunawashukuru sana kikosi cha Red Cross wakiwa wana make sure kwamba huyu ndugu na yeye awe salama pamoja na kilio chake akiwa analia. Wanafamilia wamejawa na machozi na majonzi, wanaongea maneno ambayo yanaweza sisikike, lakini wanaongea kwa uchungu, wanaongea kwa uchungu mkubwa, wanaongea.